Njoni kuonesha. Sikiza mambo. Haya, jamaa, sikilizani. Ataweza kweli? Wataweza kweli kushindana nasi? Hata wakiungana, pachi iliyoko holi na Kibiro. Pachi iliyoko holi na Kibiro. Kibiro, mumwisi Kibiro. Kibiro ni nani? Msaliti.
Na kama inavyoendelea, mwenye kuona haambiwi tazama. Angalieni mambo hayo, angalieni mambo ya Sharifu hayo.
Haki, tunamtaka mzalendo wa vitendo, ndiye simba wetu, hata kuja kututetea sisi. Tunataka mzalendo, tumeamua watu wa Faza.
Ni mamia wake kwa waume, vijana na wazee, ambapo hii leo Mheshimiwa Sharif Athman ambaye anawania kiti cha mbunge 2027 ameweza kupokelewa katika mji wa Rasini mapema hii leo. Ni kuashiria safari yake ya kuwania kiti cha ubunge 2027 Lamu Mashariki.
Shukrani kubwa sana na nyingi sana kwa yale ambayo mmenionyesha leo. Sina kuzungumza na siwezi nizungumze mengi. Yangu ni kuwashukuru na kusema asanteni na kuambia wenzetu hatuuziwi uoga. Hatuuziwi uoga. Hatuko tayari kuuziwa uoga, na sisi si waoga, kwa sababu function hii tulikuwa tumeipanga vizuri, lakini wamejaribu mbinu zote. Tusijaribiane na kuharibiana mambo. Na wewe, mimi kama Boto, mimi kama Boto niko kuanzia zero mileage mpaka mileage 1000 naweza kutembea nao kwenye hii ulingo wa siasa. Na nyinyi mnashindana nami, nyinyi mnashindana nami, especially chief wa area hii, nakwambia wewe uko na limit.
Sharifu! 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 Mimi sina mengi ya kusema, yangu ni kuwashukuru kwamba mumemwonyesha mzalendo. Sisi ndio Boto na Boto ndio sisi, ndio Boto na Boto ndio.
Haya, wapi nduru za mzalendo? Wapi mkono mzalendo? Haya, unako uliaru. Ndugu zangu watu wa Faza, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi nataka niwashukuruni pakubwa sana nyote muloacha shughuli zenu na kuweza kuwa na sisi katika sherehe hii ya kujifurahia. Naomba tujipe makofi kwa hilo, ndugu zangu. Ndugu zangu watu wa Faza, wow, ndio mimi. Wow. Ndugu zangu watu wa Faza, mimi naamini si mgeni kwenu. Nimekuja leo hapa kufurahia na nyinyi na kusherekea na nyinyi, nikiamini pakubwa maamuzi mushafanya. Ikifika wakati tunasema mama, ikifika wakati tunasema mama.
Atako.
Ndugu zangu, nataka niseme hivi. Tukiwa hai na uzima, tumebakisha mwaka mmoja kumaliza miaka 5 ya uchaguzi. Na mimi naamini pakubwa, ndugu zangu watu wa Faza pamoja na watu wa Lamu Mashariki, mumeshafanya maamuzi ya kubadilisha mambo yalivyo hapa Lamu Mashariki. Urongo kweli? Ninachoomba kwenu ndugu zangu, jambo la kwanza ni muwe na utulivu na muwe na amani. Musiwe na hofu wa aina yoyote, wala asije mtu kuwatisha na lolote.
Ikiwa ni serikali, ndugu zangu, sisi ndiyo tuliunda serikali hii.